Na hizi ni taarifa na update za kimichezo kama ambavyo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Hii ni Uhondo TV. Taarifa kutoka kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Disemba 1, 2022 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi Kuu ya NBC mechi namba 37, Mbeya City dhidi ya Simba. Timu ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la baadhi ya wachezaji wake kuingia uwanjani kwa kupitia mlango usio rasmi kuelekea mchezo tajwa hapo juu uliofanyika kwenye uwanja wa Sokoine Mbeya Novemba 23, 2022. Simba walilazimisha baadhi ya wachezaji wao waruhusiwe kuingia uwanjani kupitia mlango wa kuingilia jukwaa la watu maalum, na walipozuiwa na walinzi wa uwanjani kwa maana ya stewards, Simba walitumia nguvu kutimiza nia yao. Mchezaji wa timu ya Simba Gadiel Michael amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kulazimisha kuingia uwanjani saa 8 na dakika 25, amini saa 10 na dakika 25 asubuhi ya siku ya mchezo tajwa hapo juu kwa kile alichoeleza alitaka kukagua kiwanja. Ilikuwa ni saa 4. Licha ya walinzi wa uwanja huo kumzuia Gadiel ambaye alikuwa ameongozana na watu kadhaa waliovalia fulana zenye nembo ya klabu ya Simba, kwa sababu hakuwa muda rasmi kwa ajili ya zoezi hilo, na Simba hawakufanya mawasiliano yoyote na kamishna wala mratibu wa mchezo wakieleza jambo hilo. Gadiel alitumia hila na kufanikiwa kuwakwepa walinzi hao kisha kuingia kiwanjani. Mchezaji huyo alipoingia kiwanjani hakuonyesha dalili yoyote ya kukagua eneo la kuchezea, na badala yake alionekana kwenda moja kwa moja hadi eneo la katikati ya kiwanja na kumwaga vitu vyenye asili ya unga. Kamati imeikumbusha timu ya Mbeya City kuhakikisha viongozi wake waliofungiwa wanatekeleza adhabu yao kikamilifu, ikiwemo kutokujihusisha na masuala ya timu hiyo hadi pale adhabu zao zitakapomalizika. Katika mchezo tajwa hapo juu, kiongozi wa Mbeya City Frank Mfundo ambaye anatumikia adhabu ya kufungiwa alionekana kufanya kazi za klabu hadi pale walipomuondoa kwa haraka baada ya kuelezwa juu ya jambo. Klabu ina wajibu wa kuhakikisha viongozi na wachezaji wao walioadhibiwa wanatekeleza masharti ya adhabu zao kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ya 47 kifungu cha 5 ya ligi kuhusu udhibiti kwa klabu. Timu ya Mbeya City imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la baadhi ya viongozi wake kumtolea lugha chafu mratibu msaidizi wa mchezo tajwa hapo juu. Walilazimisha kuingia katika eneo la kimashindano mara baada ya mchezo kumalizika, na wakati makocha wa timu zote mbili wakiendelea kuhojiwa na Azam TV. Mchezo tajwa hapo juu ulikuwa na mapungufu katika uamuzi, hivyo kamati imepeleka shauri la waamuzi wa mchezo huo kwenye kamati ya waamuzi ya shirikisho la mpira wa miguu TFF kwa ajili ya kujadiliwa na kutolewa ushauri wa kitaalamu kabla ya kufanyiwa kwa maamuzi. Mechi namba 38 IF na Yanga, kocha wa timu ya Young African Nasreddine Nabi amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuwashambulia kwa maneno mwamuzi wa kati na mwamuzi wa akiba wa mchezo tajwa hapo juu. Kocha Nabi aliendelea kufanya kitendo hicho hata baada ya kuonywa kwa kadi ya manjano. Mechi namba 106 Ruvu Shooting dhidi ya Singida Big Stars. Klabu ya Ruvu Shooting imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuchelewa kuwasili uwanjani kuelekea mchezo tajwa hapo juu. Ruvu Shooting waliwasili uwanjani saa 8 na dakika 42 mchana badala ya saa 8 na nusu mchana kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ya 17 ibara ya 15 ya ligi kuhusu taratibu za mchezo. Hizo ndo kanuni kama ambavyo zimeendelea. Wakati kwenye mechi namba 109 Polisi Tanzania dhidi ya Simba, klabu ya Polisi Tanzania imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuingia uwanjani kwa kupitia mlango usio rasmi kuelekea mchezo tajwa hapo uliofanyika kwenye uwanja wa ushirika uliopo mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Hizo ni kanuni kama ambavyo zimeainishwa na bodi ya ligi juu ya kamati ya uendeshaji. Wakati huo adhabu nyingine, klabu ya Coastal Union imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la baadhi ya wachezaji wake na viongozi wa benchi la ufundi kurusha chupa za maji kiwanjani wakati mchezo ukiendelea. Ulikuwa ni mchezo dhidi ya Azam. Wakati mchezaji wa klabu ya Coastal Mabadi amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 Kwa kosa kumshambulia mwamuzi wakati wa mchezo tajwa hapo juu kwa kumrushia chupa ya maji na baadaye kiatu. Mchezaji huyo ambaye alikuwa kwenye benchi baada ya kufanyiwa mabadiliko alionekana akiingia kiwanjani na kumrushia chupa mwamuzi wa kati wakati mchezo ukiendelea, kisha kwenda kumshambulia mwamuzi huyo kwa kutumia kiatu baada ya mchezo kumalizika. Wakati klabu ya Azam yenyewe imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la shabiki wake aliyekuwa ameketi kwenye jukwaa la watu maalum kurusha chupa ya maji kwa hasira katika eneo hilo mara baada ya timu ya Coastal Union kupata bao la kusawazisha katika mchezo tajwa hapo juu ulimalizika kwa Azam kupata ushindi wa mabao 3-2. Hizo ndo kanuni. Kamati imepeleka shauri la waamuzi wa mchezo tajwa hapo juu kwenye kamati ya waamuzi wa shirikisho la mpira wa miguu TFF kwa ajili ya kujadiliwa na kutolewa ushauri wa kitaalamu kabla ya kufanyiwa kwa maamuzi. Na adhabu nyingine zimeendelea kwenye ligi ya Championship, na mimi nimekujuza hizo adhabu ambazo zimeweza kuainishwa kwenye makosa yaliyojitokeza kunako ligi kuu soka Tanzania bara.